Wewe Mungu ni amani yetu. Wewe Bwana ni ushindi wetu. Wewe Mungu ni uweza wetu, mfalme wa falme. Maisha yetu, e Bwana, yamekuwa ni maisha yenye woga, mashaka na sintofahamu nyingi. Lakini leo tunakutambua wewe kama mfalme wa amani. Ninaomba Mungu, neno lako e Bwana unapoliachilia kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ninaomba lipeleke amani na utulivu mahali ambako e Bwana vitu hivyo vimekosekana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Roho Mtakatifu, Roho wa amani, ninajiachilia chini ya uwezo wako e Bwana. Nifinyange mimi na wenzangu wote wanaosikiliza neno lako mahali hapa. Lisianguke chini e Bwana neno lako, lakini neno lako e Mtakatifu likayatimize makusudi ambayo Bwana kwa sababu hiyo umeamua kulituma kwetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kukushukuru, amen. Basi ujumbe wa neno letu umebebwa na kichwa kinachosema imani inavyoweza kukusaidia kupata amani ya Mungu. Imani inavyoweza kukusaidia kupata amani ya Mungu. Na vifungu vya maandiko ambavyo tunakwenda navyo vinatoka katika kile kitabu cha Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 6 mpaka ule wa 8. Wafilipi sura ya 4, labda nianze mstari wa 4, mstari wa 4 mpaka ule wa 8, mistari minne pale. Biblia inasema namna hii: Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Angalia maneno yanayofuata. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ujumbe huu Paulo anauandika akiwa gerezani. Hii waraka wa Paulo kwa Wafilipi ni moja kati ya zile tunaita prison epistles. Ni nyaraka ambazo aliziandika akiwa gerezani. Prison epistles. Amekamatwa, amewekwa huko gerezani. Waumini wake wakapatwa na taharuki. Kwa nini mchungaji wetu akamatwe? Kwa nini afungwe? Wakaingiwa na simanzi, wakaanza kukosa amani, wakaanza kupoteza furaha. Paulo katika Roho Mtakatifu anawaandikia, anawaambia furahini katika Bwana. Tena anasema furahini. Pamoja na kwamba mazingira haya yamenikuta ni magumu, lakini msipoteze furaha yenu kwa sababu ya mazingira haya. Hapana. Anasema na hakikisheni upole wenu Unakuwa mnajulikana na kila mmoja, sio huko kanisani kwenu tu. Upole wenu ujulikane na majirani zenu na kila mmoja, kwa sababu Bwana yu karibu. Anaendelea nawaambia, msijisumbue, msijisumbue kwa neno lolote, isipokuwa kama mnataka kujisumbua, mjisumbue katika kusali na katika kuomba na katika kushukuru, mkijisumbua kupeleka haja zenu kwa Bwana. Alafu anasema katikati ya sintofahamu hiyo, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi. Kuhifadhi manake kuwalinda. Unapokosa amani manake unakuwa kwenye mazingira hatarishi. Anasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo na nia. Nitakuelewesha huko mbele baadaye, kwa sababu unapokuwa huna amani, nia yako inakuwa hatari kwenye mazingira hatarishi, na moyo wako unakuwa kwenye mazingira hatarishi. Kwa hiyo nia yako inakuwa sio ya kumpendeza Bwana. Unapokosa amani unaweza ukafanya chochote kile. Unapokosa amani, nia yako inageuka, inakuwa sio ya kumpendeza Mungu. Yeye anasema na amani ya Mungu ipitayo fahamu zote, ipitayo akili zote, kwamba mbona sielewi, mazingira yamekuwa magumu, mazingira yamekuwa namna hii. Anasema amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa amani ya Mungu ni hitaji muhimu sana katika maisha ya kila mwanadamu. Ili ufanikiwe katika ndoa yako, ili ufanikiwe katika utumishi ulionao, ili ufanikiwe kama kijana, unahitaji amani ya Mungu. Nisikilize kwa makini, isikupite hata nukta moja. Ni somo ambalo lina umuhimu kwenye maisha yetu hujawahi kuona. Na Mungu akikupa kupokea kile ambacho anakiachilia hapa, basi utakwenda level nyingine katika mahusiano yako na Mungu. Ndiyo maana ukiangalia kwenye Luka sura ya 2 mstari wa 14, malaika walipokuwa wanatangaza habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo, walianza na ujumbe wa amani. Utukufu kwa Mungu juu na amani duniani kwa watu aliowaridhia. Yesu alipofufuka, alipowatokea wanafunzi wake, alibeba ujumbe wa amani. Anawaambia amani iwe kwenu. Amani ya Mungu ni kitu muhimu sana kwenye maisha yako, wewe kama mtu binafsi, wewe kama mtu uliye kwenye ndoa, wewe kama mtumishi wa Mungu. Ukipoteza amani ya Mungu, umepoteza kufanikiwa kwako. Umepoteza kufanikiwa kwako. Lakini maisha yetu kama wanadamu yamejaa hofu, yamejaa woga, yamejaa mashaka, yamejaa kuto kujiamini, hofu ya kifo, hofu ya kuachwa kwenye ndoa, hofu sijui ya gharama za maisha, hofu, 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 mashaka, hofu ya kuuawa, hofu ya kukataliwa, hofu ya kuachwa sijui na marafiki. Ni hofu, hofu, hofu. Kama kuna amani ya Mungu, maana yake pia iko amani ambayo si ya Mungu. Somo hili nakwenda nalo kwa wiki mbili. Tafundisha leo lakini nitamalizia siku zinazokuja. Kama kuna amani ya Mungu, ipo pia amani ambayo si ya Mungu. Biblia sehemu nyingine inasema ni amani ya kidunia. Yesu anatutofautishia mambo haya kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 14. Yohana sura ya 14 na mstari ule wa 27. Anasema hivi: amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sio kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Kama kuna amani yake, Maana yake kuna amani ambayo si ya kwake. Anasema niwapavyo mimi tofauti na ulimwengu utoavyo. Maana yake kuna amani ya Mungu inayotolewa na Mungu mwenyewe na kuna amani ya ulimwengu inayotolewa na ulimwengu. Namna zinavyopatikana ni tofauti. Anasema niwapavyo mimi ni tofauti na ulimwengu utoavyo. Hizi ni amani mbili tofauti. Sasa nikawa wakati naandaa ujumbe huu nikawa najiuliza sana, ni kwa nini kama Yesu alituachia amani, amani yangu na waachieni, amani yangu nawapa, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Kama Yesu alituachia amani, ni kwa nini leo hii watu tuliookoka tunaongoza kwa kuishi maisha yasiyo na amani? Tunaongoza kwa kuishi maisha yenye mashaka, woga, hofu, wasiwasi. Yuko wapi Mungu tunayemnena kwamba yeye ni mfalme wa amani? Ni matusi ya ajabu sana mbele za Mungu kama tunasema wewe ni mfalme wa amani, alafu maisha tunayoyaishi hayana amani. Yuko wapi Mungu wetu ambaye ndiyo mfalme wa amani? Maana yake tunapaswa kuenjoy amani ya Mungu. Tunapaswa kufurahia amani ya Mungu. Tunapaswa kujivunia amani ya Mungu. Iko wapi amani ya Mungu kwenye maisha yako? Iko wapi? Tunaishi maisha ambayo hayana utulivu wa ndani, manake yamekosa amani. Sasa ili ujue kupokea amani ya Mungu, lazima ujue namna anavyoitoa hiyo amani. Ili ujue kupokea pesa ambayo mimi nataka kukupa, lazima ujue namna ninavyokupa hiyo pesa. Ninakupa kwa cash, ninakupa kwa cheki, au ninakupa kwa M-Pesa. Lazima ujue. Usipojua huwezi kupokea. Unataka kwa keshi, kumbe mimi nakupa kwa M-Pesa. Huendi kuangalia kule. Unafikiria keshi, kumbe mimi nakupa cheki. La, ili uweze kupokea pesa ninayokupa, lazima ujue mchungaji ananipa hiyo pesa kwa njia gani. Kama hujui namna ambayo Yesu anatoa hiyo amani, huwezi kuipokea. Utakuwa umeokoka lakini huna amani ya Mungu. Utakuwa umeokoka lakini huenjoy amani ya Mungu kwenye maisha yako. Lengo la somo hili, Mungu anataka uenjoy amani aliyotuachia katika Kristo. Hakumwachia mtu mwingine yoyote, ametuachia sisi. Hauna sababu ya kutokufurahia amani ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu anaitoaje hiyo amani? Kabla hatujaangalia Yesu anavyoitoa hiyo amani, labda tuangalie kwanza namna ambavyo ulimwengu unavyotoa amani yake. Unajua, ulimwengu unaweza ukakupa amani ya kwake na ina namna yake ya kukupa hiyo amani yake. Ulimwengu unaweza ukakupa nyumba, unaweza ukakupa gari, unaweza ukakupa elimu, unaweza ukakupa cheo. Ulimwengu unaweza ukakupa umaarufu na ukawa na amani, lakini si amani ya Mungu, ni amani ya ulimwengu. Sasa nielewe vizuri, sisemi hivyo vitu kwamba ni vibaya. Nyumba ni nzuri kabisa, cheo ni kizuri kabisa, umaarufu ni mzuri kabisa, gari ni nzuri kabisa, lakini usije ukafikiri kwamba kuwa navyo hivyo ndiyo kutakuletea amani ya Mungu. Kwa sababu wakati mwingine namna ulimwengu unavyokupa iko cheo haiwezi kukupa amani. Inawezekana kabisa umepata iko cheo kwa kumuua mwenzio. Umemuua, umemtoa kwenye hiyo nafasi, alafu wewe ukaingia kwenye iko cheo. Utakuwa na amani, lakini sio amani ya Mungu. Sio amani ya Mungu.
Umepewa pesa, una pesa nyingi tu, wewe ni bilionea, wewe ni milionea, lakini hizo pesa umezipata kwa mifumo ya kimatambiko. Umeenda kutambika, umeenda kufanya ibada za mashetani, ukapewa na masharti, usilale kwenye godoro, lala chini. Huna amani. Una pesa lakini huna amani. Huna amani. Umeingia kwenye ndoa, lakini ulivyoingia kwenye hiyo ndoa umemtoa mwanamke mwenzio pale, wewe ukaingia wewe. Utakaa kwenye hiyo ndoa utakuwa na amani, lakini sio amani ya Mungu. Nataka nikwambie, umemchukua mke wa mtu ukamfanya ndio wa kwako, utakaa naye hakuna shida, lakini hutakuwa na amani ya Mungu. Umetoa kafara ndio upate iko cheo, umetoa kafara ndio upate hiyo pesa, umetoa kafara ndio upate hayo mafanikio. Nasema hivi, ulimwengu unaweza kukupa chochote kile, lakini sio amani. Ndio maana Yesu alikataa Ibilisi alipomwambia, tazama nitakupa kila kitu.